Vinara wa ligi kuu ya wanawake nchini Police Bullets FC wamelazimishwa sare ya bao 1 na wanajeshi wa Ulinzi Starlets mchana wa leo uwanjani Ruaraka hapa jijini Nairobi.
Na mwanaspoti wetu Luqman Mahmoud na mengi zaidi.
Licha ya Polisi kukaa kileleni mwa ligi, timu zote mbili ziliingia mchezoni zikiwa zimepoteza mechi moja pekee msimu huu, ila kipindi cha kwanza hakikuwa na mashambulizi kama ilivyotarajiwa. Kwenye kipindi cha pili, Bullets walitangulia kupata bao kupitia kwa kiungo Diana Washera aliyewanyanyua mashabiki wa washika bunduki hao. Kiungo wa Harambee Starlets Fasila Adhiambo aliweka mambo sawa alipopachika mpira wa ikabu zikisalia dakika 13 kumalizika mchezo huo.
To be honest, mimi kwa life yangu ya coaching sijaicheza against Police Bullets. So hiyo first half ilikuwa mpaka niwajue. Kishajua, then second half, half time hapo niko na time ya kurekebisha vitu mbili tatu. Hiyo ndio nilifanya.
Tulianza first half on a slow, by the time tunarudi to pick up in the game, tume pick up second half, na ukiangalia vile tumecheza first half na second half ni totally different.
Kwenye mechi nyingine za ligi hiyo zilizopigwa hii leo, Kisumu All Starlets na Bungoma Queens pia waligawanya alama kwa sare tasa, huku Zetech Sparks na Kisped Queens wakiishia sare ya 2-2, nao Kibera Soka wakionyeshea Bunyore Starlets mvua ya mabao 5 bila jibu.
Game ilikuwa poa but tukicheza na Polisi tujai washinda, tumetoka draw nao wakatufunga, tukatoka draw, so tulikuwa na intention ya kufunga leo but imekatana, but game ilikuwa poa.
Bullets wanazidi kuongoza ligi wakiwa na alama 29 baada ya mechi 14, wakifuatwa na Kibera ambao sasa wamekusanya alama 28. Baada ya mechi za weekend hii, ligi ya kinadada itachukua pumziko kwa ajili ya kuipa timu ya taifa Harambee Starlets nafasi ya kujiandaa kwa ajili ya mechi za kunia kufuzu kwa dimba la bara Afrika WAFCON upande wa kinadada. Luqman Mahmoud, Citizen Nipashe, Ruaraka, Nairobi.